Rahmatihi bilibadihi annahu subhanahu wa ta'ala ja'ala naumahum subatan kama qala ta'ala waja'alna naumakum subata, ay rahatan liabdanihim wa sukunan wa huduan fayaudu ilayhim an-nashatu ba'da at-tahbi wal irhaqi idha nama ahaduhum wastaraha. Wa min qudratihi annahu ja'ala lahum al-layla kallibasi kama qala ta'ala waja'alna al-layla libasan ay satiran yasturuhum hatta yatahaqqaqa lahumul hudu'u was-sukunu faman arada an yabtaida 'anil nasi wa yaskana fal-laylu lahu sakanu wa man arada an ya'buda rabbahu haythu la yarahu an-nasu haythu la yarahu an-nasu fal-laylu yasturuhu an uyunihim wa man arada an yahruba min aduwihi fal-laylu yasturuhu. Na miongoni mwa rehema za Allah kwa waja wake ni kuufanya mchana, kuufanya usiku, jala na umau msubata, kuufanya usingizi wao kuwa ni laha, bimaana ay rahatan liabdanihim wasukunan wa huduan, bimaana ni utulivu kweli mtu baada tabi wal irhaqi, baada ya kuchoka. Na alirhaqi pia ni kuchoka, lakini irhaqu ni kuchoka, yani mpaka akili inachoka. Utofauti wa tabi wa irhaqi hapo. Unaona? Na miongoni mwa uwepo wa Allah rehema zake basi kuwafanyia waja wake usiku kuwa ni vazi, ai satiran yasturuhum hatta yatahaqqaqa lahumul hudu'u wasukunu. Faman arada an ya'budu rabbahu, yule ambaye anayetaka kumwabudu Mola wake haithu la yarahu nasu, sehemu ambayo kwamba watu wasimuone, basi falailu yasturuhu an uyunihi, basi ule usiku unakuwa unamstiri kwa watu wamuone. Ukisimama usiku ukiongea na Mola wako kama kipindi hichi cha Lailatul Qadri, ni raha sana. Waman arada yahruba min aduwihi falailu yasturuhu, yule ambaye anayetaka kumkimbia adui wake basi usiku ule unakuwa unamstiri. Na kweli watu wengi usiku wanautumia kwenye mambo mengi katika kuyafanya mambo ambayo si mazuri. Inshallah toshe.